Nita karibu.
Pastor,
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja wakati tulikuwa kanisa ya juu, na nilikuja huko na ukanitabiria. Ulikuja mpaka kwangu ukanisalimia, ukaniuliza, "Pastor, habari yako?" Na mimi sikuwa najua, nikashangaa sana kwa sababu nilikuwa mtumishi wa Mungu, na nikakwambia niliacha nikaenda kufanya kazi kwa sababu ya watoto wamepita. Kitu ambao imenishangasha ni kwamba siku hiyo uliongea juu ya hii wing. Hii wing ndio ilikuwa inatengenezwa, ukaongea juu ya mafundi.
Wing ya kwanza.
Wing ya kwanza.
Ngojea. I suspect. Wewe ndio ulilipa mafundi?
Wajua nini, Pastor?
Niliongea kwa ibada nikasema sina pesa ya kulipa mafundi.
Mafundi.
100,000.
Na
Na ukanifuata baadaye baada ya ibada.
Nilikuwa na pesa kwa pesa fulani, nilikuwa nataka kuenda kununua ploti, nikaona Mungu akaninenea kwamba hiyo ndio kazi ambayo nunua hiyo.
Was it only 100,000?
Sasa chenye kimenitendekea, nimenunua ploti mbili na nimechenga. Leo ndio umehubiri maneno yangu, maanko wameshangaa nyumbani. Ametoa pesa wapi? Kwa sababu nilinunua shamba na tena hapo haraka haraka nikanunua ingine na nikachenga, nyumba zimeisha zote.
Kwani nawaambia kwenye hiyo madhabahu kuna kila kitu unachotaka. Nilihubiri pale nikiwa nanyeshewa. Nilikuwa natengeneza wingi ya kwanza. Nikasema jamani, nimehubiri hapa lakini mafundi wananidai. Jioni ya leo sina pesa ya kuwalipa. Niliongea ni kama sikutaka mtu afanye kitu. Niliongea tu nikiwa nahubiri. Nikamaliza mahubiri nikatoka. Akanifuata mbio, "Pastor, umesema." I don't think kama ilikuwa ni 100,000 because kuna mtu aliongeza 40,000 ya watoto ya shule.
Ni mimi.
Ni wewe. Naona sasa.
Watoto wangu wamesoma, wanakuja tu na namba moja moja.
Niliwaambia kwamba ninadaiwa, nataka nilipe mafundi na sijapata pesa. Na nikasema tena hata watoto wangu wamefukuzwa shule 40,000 watatu sijalipa.
Ndio.
Alinipa 100 na akanipa 40,000 ya watoto. Sasa out of 140 Mungu amefanya ngapi sasa?
Nimejenga nyumba mzuri.
Wewe nipe sauti.
Nimejenga nyumba mzuri ya duka, nyumba mbili.
Uko na duka pia.
Nyumba mbili. Wajua wakati ule nilikuwa hata sina kitu. Na nilikuwa peke yangu, niliambia mke wangu kwamba naenda kanisa lakini tutapanga tununue plot. Hata wakati nilitoa wakati ule nilikuwa peke.
Sasa umenunua plot.
Sasa nimenunua plot na nimejenga. Imeisha.
Hii Disemba mnaenda kusherekea hapo ndani, imeisha.
Kila kitu imeisha. Sasa niko vizuri.
Mungu akupe uwanja, uwanja, uwanja. Nenda ujenge.
Amen.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mwambie adui zangu, chini ya mwamba. Yesu ni mzuri sana. Baada ya meza ya Bwana kuongeza plot ya tatu.
Amen. Amen.
Wewe pia uliosema amen, upee plot yako baada ya ibada.
Amen.
Amen. Mwambie adui zangu, ko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Baba nifiche, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Mpe Yesu makofi mazuri. Yeye ameanza na ushuhuda. May God bless you, baba. May God bless you.
Amen. Amen.
Uko na mama?
Niko na mama lakini hakuja leo.
Oh, hayuko hapa.
Hayuko hapa.
Okay. Mwambie abarikiwe sana.
Lakini aliniambia tukuje kukuona siku nyingine wakati uko one on one.
Asante.
Asante.
Mpe Yesu makofi mazuri.